Asante sana Henry Kavirondo. Tunaelezwa kwamba Benki ya Dunia imeahidi serikali ya Tanzania kuharakisha michakato ya baadhi ya miradi hususan inayolenga kuiwezesha Tanzania kufikia lengo lake la kuwa nchi ya uchumi wa viwanda vidogo na kati, pamoja na ile inayolenga kukamilisha awamu mbili zilizobaki za ujenzi wa miundombinu ya magari yaendayo haraka jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi kwa vyombo vya habari kufuatia mkutano uliofanyika leo kati ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema maeneo ambayo Benki ya Dunia imeahidi kuyafanyia haraka mchakato wake ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ujenzi wa barabara za juu kwenye makutano ya barabara eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, pamoja na utekelezaji wa awamu ya pili na tatu ya ujenzi wa barabara za magari yaendayo haraka jijini humo. Maeneo mengine ni pamoja na namna ya kuboresha shirika la umeme Tanzania TANESCO na namna ya kuboresha sera za nchi ambazo zitaleta mazingira mazuri ya uwekezaji.
Sekta ya nishati inahitaji mabadiliko makubwa, maana hatuwezi kujenga Tanzania ya viwanda bila umeme wa kutosha, bila umeme ambao una gharama nafuu. Na hapa tunahitaji kufanya mageuzi ya kisera, lakini mageuzi pia ambayo yataifanya TANESCO iweze kujiendesha kibiashara. Hatuwezi kuendelea kuwa na TANESCO ambayo kila mara inafanya hasara.
Industrialization and industrialization competition you have in the world is to make sure that to move a good from Dar es Salaam to Nairobi, you do it the fastest and the fastest so that you can have the minimum cost when you assemble those products and export it to the rest of the world. So that's what we would like to have more of the conversation on trade happening in these and to support the regional economic entities to be much more efficient in terms of trade.
Waziri Dr. Mpango amesema licha ya miradi inayoendelea kutekelezwa hivi sasa ambayo inafadhiliwa kwa msaada au mkopo kutoka Benki ya Dunia hapa nchini, kwa mwaka wa fedha ujao Benki ya Dunia inatarajia kutekeleza miradi mipya hapa nchini ambayo itagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 750. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.